Yes bana, bado tunazungumza habari nyingi za kimichezo na hii ni Galaxi Media. Nipo na Uchebe, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kaka Uchebe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali bwana? Tuko katika zoezi la utoaji damu hapa. Hii ni program ambayo Simba walianzisha kila Simba Day, basi huwa tunakuta na mambo kama haya kusaidia jamii. Unajua uhitaji wa damu kwa Tanzania ni mkubwa sana kwa sababu wagonjwa kila siku wanapatikana, lakini pia wazazi, lakini kuna maajali. Kwa hiyo Simba walipoona, walipoanzisha tamasha lao, wakaona moja ya program kwenda kurudisha kwa jamii ni uchangiaji wa damu. Na mimi isitoshe kama mshabiki ambaye wa kindakindaki wa klabu ya Simba, huwa kila zoezi linapofanyika na mimi huwa natoa damu. Leo hii nimeshatoa damu, lakini pia tuna dakika chache hapa msemaji wetu naye Ahmed Ally amekuja ametoa damu, lakini si wana Simba tu peke yake, hata tulikuwa na mashabiki wa Yanga hapa wametoa damu, kwa sababu damu ni uhai. Umeona, na damu kusema kweli hakuna kiwanda cha damu wala hakuna mtu anayetengeneza damu. Umeona, damu ili mgonjwa au muhitaji wa damu apate, ni lazima atolewe binadamu ambaye ana damu na apewe yule mgonjwa. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo inatengenezwa damu hata siku moja. Mambo yote unakuta yanatengenezwa, lakini damu haitengenezwi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa Tanzania kuamka saizi kuona tukio kama ile, hata kama ameandaa watu wengine, basi ni kujitokeza kwenda kuchangia damu.
Uchebe, itoshe kusema kwamba hizi ndio zile rasha rasha za kuelekea siku ya Simba Day. Mnakwenda kukutana dhidi ya Gor Mahia, timu ambayo inatoka kule Kenya, ikiwa nafasi ya pili katika ligi. Itoshe kusema Gor Mahia ni kipimo tosha kuelekea mashindano yote ambayo yanakwenda kuanza mbele yenu.
Tumechagua Gor Mahia kwa sababu kwanza ukiangalia muda umebana, alafu ukiangalia kuna baadhi ya nchi ligi zishaanza, huwezi kupata timu ambayo quality kubwa sana kuja kucheza kwenye Simba Day. Lakini pia unajua tunacheza tarehe 10, lakini tunapumzika ndani ya siku ngapi? Siku 5 tu tunakutana na mtani wetu. Yaani ni mechi ambayo ina tafu na ni mechi ambayo tunakwenda kule kwa ajili ya kwenda kufuta huu uteja ili maneno maneno yaondoke. Umeelewa? Lakini ukiangalia tarehe 16 unatoka hapo tarehe 20 unaenda kucheza michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kucheza na timu kubwa, umeona, kwenye Simba Day wakati una siku 10 mbele, siku 5 au 4 unaenda kupambana na timu ambazo ni tough. Kwa hiyo ndio maana tukaona Gor Mahia ni sehemu sahihi, kwa sababu kwanza hapo mwanzo alikuwa kashachukua ubingwa wa Kenya, ashashiriki michuano ya klabu bingwa, ameshashiriki michuano ya shirikisho.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari. Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari. Tiketi za Simba Day zinapatikana hapa kwenye gari.
Kwa hiyo yote kwa yote Gor Mahia ni kipimo sahihi, japo kama sio timu nzito sana, lakini kwa kipimo cha kama Simba Day, na ile ni mechi ambayo kama kujifurahisha na kuwatambulisha wachezaji na pia kuwafurahisha mashabiki.
Soda za Bingo shilingi 500 zinapatikana hapa.
Kwa hiyo sio mechi ambayo hata kama tungeialika Real Madrid wengekuja, lakini hata Real Madrid wasingecheza mechi tafu, hata sisi tusingecheza mechi tafu, kwa sababu haina kikombe, haina chochote. Kwa hiyo Gor Mahia ni chaguo sahihi kabisa.
Mnakwenda baada ya hapo kukutana na mtani wako tarehe 16 katika mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ambayo ina kombe lakini ni mechi ya ufunguzi wa ligi kuu. Young Africans ni kipimo kwenu, maana mnasema zote hizi zilikuwa ni maandalizi, kwa maana ya kwamba pre-season mlizocheza kule Misri ilikuwa mnajiandaa. Mnakwenda kucheza dhidi ya Gor Mahia kwenye siku ya Simba Day, pia bado mnajiandaa. Siku ya ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii, mechi dhidi ya mtani wako, na chenyewe ni kipimo moja kwa moja kuelekea mashindano yajayo.
Yanga ni kipimo kwa mashindano ya ndani. Ni kipimo kwa sababu
Young Africans mnajipima kwa ajili ya ligi ya ndani.
kwa ligi ya ndani, kwa sababu kashachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo Yanga Afrika tunapocheza naye kwenye Ngao ya Jamii, kwetu sisi ni kipimo kwa mechi za ndani, lakini kwenye mechi za klabu bingwa Yanga sio kipimo. Kwa sababu sisi na Yanga ni vitu viwili tofauti. Yanga msimu ulioisha aliishia makundi. Yanga hii saizi hata viongozi wao wanasema matarajio yao ni kufika kwenye makundi. Sisi matarajio yetu ni kufika fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo ukiangalia ni matarajio ya timu mbili tofauti. Sasa huwezi kusema timu ambayo matarajio yake ni kuingia makundi, alafu leo alafu una timu ambayo matarajio yake kwenda kuchukua ubingwa, alafu ucheze timu ambayo ina matarajio ya kuingia makundi, alafu useme ni kipimo. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa Yanga sio kipimo, ila kwenye mechi za ndani Yanga ni kipimo sahihi. Kwa hiyo ndio maana tuna uhitaji huu mchezo kwenda kujipima. Je, msimu huu tuna timu ya kuchukua ubingwa Tanzania? Umeona? Kwa hiyo kwa mechi za ndani Yanga ni kipimo sahihi, lakini kwa mechi za nje Yanga sio kipimo.
Tiketi zinapatikana hapa.
Kwenye mkutano na wanahabari alisikika afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akisema kwamba kauli yao mbiu ama slogan, wanapiga kichwani, wanakwenda kupiga kichwani, ikiwa inaelekea kwamba kuna watu waliwafunga lakini bado wanawadharau ambao ni Young Africans.
Inapatikana hapa, maji ya Mo yanapatikana hapa, juisi ya Bunge inapatikana hapa shilingi 500 kwenye hili gari. Tiketi za Simba Day zinapatikana hapa. Wanasimba, kateni tiketi mapema, tuna jambo letu tarehe 10, unajua hatulala dogo.
Yanga walifunga Simba, mnawadharau. Kwa safari wanapiga kwenye utosi.
Kata tiketi yako mapema.
Hayo ni maneno ya msemaji Ally Kamwe.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye ile gari, hapa kwenye hili banda la Simba, na uchangiaji wa damu bado unaendelea.
Unajua Ally Kamwe anaongea lolote ambalo liko mbele yake. Yani kusema kama tunaenda kupiga kichwani, yani ni maneno yake. Lakini hii mechi sisi tumehitaji.
Wanasimba, kateni tiketi mapema.
Hii mechi ni muhimu sana kwa sababu ya kwenda kuweka heshima Tanzania.
Mzunguko ni shilingi 7,000, VIP C shilingi 20,000, VIP B 30,000, huko kwingine unajua.
Unajua heshima Tanzania, Simba imeshuka. Umeona? Kwa maana hiyo, lakini Afrika heshima bado ipo. Tanzania heshima imeshuka. Kwa hiyo hii ni mechi ya kwenda kuweka heshima ndani ya mipaka ya Tanzania.
Ukisikia kiu, vinywaji vipo, juisi pendwa kabisa, juisi pendwa Mo Bunge inapatikana kwenye gari letu hapa la matangazo.
Kwa hiyo yeye alichokisema kama anaenda kupiga kichwani, mwache, hao ni maneno yake. Lakini mimi nimwambie tu mechi hii tunaenda sasa kutengeneza njia sahihi ya kupita Simba Sports Club kuelekea katika ubingwa wa Tanzania.
Mokola inapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo. Usije ukajikausha koo, kila kitu kinapatikana hapa. Vinywaji pendwa kabisa, habari ya mjini, Mo Bunge inapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo.
Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wasisikilize maneno ya msemaji Ally Kamwe.
Kata tiketi zako mapema mwana Simba, usije ukakosa burudani, usije ukauziwa tiketi ya mzunguko shilingi 7,000 ukanunua kwa shilingi 30,000 40.
Yeye anaongea anachokielewa, lakini kikubwa ni kukata tiketi. Umeona, mzunguko shilingi 7,000 tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa haujazwi na timu yoyote Tanzania isipokuwa Simba Sports Club.
Kata tiketi yako mapema, na tiketi na kadi zako zinapatikana hapa.
Hata leo hii mechi ya Yanga waseme bure, uwanja haujai. Umeelewa? Yaani waseme bure tu kwenye tamasha lao bure, uwanja haujai. Yaani uwanja unajaa kwa ajili ya Simba, na uwanja huo tumejengewa sisi mashabiki wa Simba. Leo nikupe mfano mdogo tu, umeelewa? Jezi imezinduliwa juzi. Mimi nyewe nyekundu nimeitafuta mpaka kwa waganga sijaipata.
Jezi nyekundu imekwisha sokoni.
Nimetafuta mpaka kwa waganga, nimepiga simu mpaka mikoani, jezi nyekundu hamna. Yaani niko tayari ninunue hata kwa 200,000, hamna. Sasa imebaki nyeupe na blue. Na hiyo nyeupe yenyewe yani mpaka tarehe 5 tarehe 6 imeisha. Kwa hiyo sasa hebu angalia Simba walivyokuwa na mashabiki wa kimpira. Jezi zimeisha. Juzi kuna shumizi zimezinduliwa, yani sijui wiki ya pili. Yani hata ukienda kule Mbagala kule zilikotengenezwa Charambe, sijui ukienda huku Manzese ndani ndani huko, ukienda kule sijui kwa Mbiku unazipata jezi zipo. Tena zingine zinapigwa debe tu 5,000 5,000 6,000 6,000. Wewe jezi mpaka saizi juzi imezinduliwa inauzwa sijui 30,000 sijui ngapi. Saizi ukienda Mbagala zinauzwa 5,000 5,000 6,000 6,000.
Jezi za mtani wako.
Ziko Mbagala kama unataka 5,000 mimi.
Chebe ya kweli
Zipo 5,000 kakuchukulia, zipo Mbagala zipo. 5,000 6,000 zipo.
kwamba wamezichakachua.
Jana sio hizi za zamani, hizi mpya zipo.
Wamezichakachua
Sasa wewe jezi haijulikani hata kampuni gani waliotengeneza. Sisi sasa hivi mashabiki wa Simba tunakaa na mashabiki wa Real Madrid, tunakaa na mashabiki wa Barcelona, kwa sababu ukiangalia pale una Diadora, yule mwingine ana Puma, yule mwingine ana Nike. Sasa wewe unakaa na mshabiki wa Yanga, jezi yake hujui imetengenezwa wapi. Yaani hata wale mashabiki wa mpira wa Ulaya wanajua hii sio jezi ya timu, wanajua kama ni fulana tu za kawaida. Kwa mfano kwa fulana hii yangu haina Nike wala haina Puma.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo.
Umeona? Kwa hiyo zile jezi za Yanga ukikaa na wale mashabiki wanaojua mpira hawaziiti jezi, zile wanaziita ni fulana tu kawaida.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana hapa kwenye gari letu la matangazo.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba ndio kioo cha timu yetu, ndio kioo cha mpira hapa Tanzania.
Lakini ukisikia kiu koo, kuna kinywaji pendwa Mo Bunge, Mo Kola, Mo Masaki yanapatikana hapa, Mo Extra, usije ukajikausha na koo, kila kitu kinapatikana kwenye duka.
Kwa hiyo wote kwa wote tujitokeze katika uwanja wa Benjamin Mkapa tununue tiketi mapema, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna mazoea ya kununua tiketi mwisho na alafu tunaenda kulenguliwa. Tununue tiketi mapema ili tuweze kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mimi bwana nimeziangalia zile jezi za Simba, nimekuta zina sifa hizi tatu, zina sifa tatu zile jezi.
zina sifa ya kwanza
Sifa ya kwanza, ukivaa wewe Mtanzania jezi ya Simba unajiongezea umri wa kuishi. Kama miaka yako ilikuwa imebaki 5, basi unaongezewa miaka 5, inakuwa 10.
10. Sifa ya pili
Sifa ya pili, ile jezi ukiivaa, kama mchezaji akivaa, anapandisha thamani ya mauzo ya yeye mwenyewe.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana kwenye gari letu la matangazo ama kwenye hili banda la kuchangia damu.
Yaani kama mchezaji alikuwa na thamani ya kuuzwa bilioni 1, akivaa ile jezi anauzwa kwa bilioni 1.5. Kwa mfano leo hii maisha yako ya kawaida pale mtaani kwako unapoishi, lakini akakuletea kakaako nguo mpya, viatu vipya vizuri vya Uingereza, ukivaa kila mtu atakwambia da, jamaa siku hizi maisha yake mazuri, kumbe zile nguo za kupewa tu.
Lakini pia zoezi la kuchangia damu bado linaendelea. Zoezi hili alimbadili yeyote, ni wewe mwenyewe na maisha yako ya leo na ya kesho. Damu utapata damu yako hapa, unachangia wagonjwa ambao wako hospitalini. Kwa hiyo ukichangia kwa moyo mmoja au nyoyo
Kwa hiyo ina maana hizi nguo mpya, nguo mzuri zinatupandisha nini? Zinatupandisha Thamani ya kuishi.
Mambo ya kufanya kiibada.
Umeona, zinatupandisha thamani ya mtu. Kwa hiyo jezi ya Simba akivaa mchezaji thamani yake ya kuuzwa inapanda.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana hapa kwenye gari la matangazo, lakini pia ukiwa na kiu unapata kinywaji kubwa kabisa, unapata mo masafi, unapata mokera, unapata mo extra, unapata mo Chapman, inabidi kidogo mvunje, unapata mo Jumbo, kinywaji kingi kabisa
Lakini faida nyingine ya tatu, hii jezi nimeiona ni bakora ya kufunga timu zote ambazo hazina jezi zilizotengenezwa na yale makampuni bora duniani. Yaani ukiona timu ambayo haivai Nike, haivai Puma, haivai Diadora, hiyo timu ni marufuku kuifunga timu ambayo imevaa jezi ya Diadora.
kwenye gari hili hapa, kwenye gari la kunywa kinywaji
Nataka kuniambia kutokana na uzuri wenu wa jezi, uteja na Yanga basi.
mo extra, mo kula, mo tunapata kwenye gari yetu.
Au hii jezi ni marufuku kwanza kufungwa na Yanga.
Wanasimba, pata tiketi
Vaa jezi kama ile.
Ni marufuku kufungwa na Yanga.
kwa wingi.
Mimi niwaambie tu viongozi wa Simba, mara hii kama walikuwa na mazoea ya kuwapa wachezaji jezi 10 10, yaani msimu mzima anapewa mchezaji jezi 10, maana nyekundu anapewa 10, nyeupe 10, bluu 10, na kwa jezi 30.
Tuna jambo letu tarehe 10 kama mnavyojua na Simba hatuna dogo, hatuna dogo. Ukienda dukani kununua jezi ya Simba, sema nataka jezi ya Kaskani. Ni mwendo wa kuskana sasa hivi.
Hizi jezi ndogo kwa mchezaji. Kwa sababu gani? Mara hii timu zote zitaomba jezi kwa wachezaji. Sasa hapa tuna mechi karibia 30. Kwa hiyo 30. Kwa hiyo mchezaji timu zote 16 15 zitaomba jezi kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo sasa kila mechi mchezaji anakuja anaomba, mchezaji wa timu pinzani anaomba jezi. Wewe angalia mechi, wewe subiri mechi hii ya tarehe 16.
Tiketi mzunguko shilingi 7,000 kwa maisha ambayo tunayajua Dar VIP OPD shilingi 60,000, OPC shilingi 20,000.
Utaona kina Kibwana, kina Shabalala, umeona kina Jobu wanapogombania jezi za Simba.
Wote wataomba jezi zenu.
Mimi nakwambia Shabalala ndio wa kwanza.
Tiketi zinapatikana kwenye wetu wa matangazo.
Shabalala anamuomba Mlingo jezi. Hivi juzi nimeenda Bunju, Shabalala anamtumia message Mlingo.
Kama mnavyojua Simba, ukitoka tiketi shilingi 7,000 unaenda kuuzia shilingi 20,000, alafu unaanza kujilaumu.
Umeona? Naomba jezi. Yaani mechi ya Simba Day naomba jezi.
Tiketi zipo na kadi, kama una kadi, kadi shilingi 20,000, tiketi ya mzunguko shilingi 7,000, unapata hapa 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 kwenye gari
Yaani kuna wachezaji wa Yanga washatumia baadhi ya wachezaji message wanaomba jezi zao.
Wao wanasubiria tarehe 16 baada ya mechi wachukue.
letu la matangazo. Watu kabisa mashindano ya Simba Day ni sisi Simba.
Hiyo kweli sikutani. Mlingo juzi nimeenda mazoezini Bunju, Mlingo kanionyesha kabisa message Mohamed Hussein Shabalala anamuomba jezi Mlingo.
Pata tiketi yako mapema, usije kuuzia tiketi ya shilingi 7,000 kwa shilingi 30,000 kwa shauku ya kubeba Simba Day.
Kwa wachezaji kadhaa wa Yanga washatuma message kwa wachezaji wa Simba kuomba jezi za Simba.
Mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Asante, tuko pamoja.